Wewe pia ni miongoni mwa watu ambao walienda kumshawishi Dr. John Magufuli kuja kuwania ubunge Biharamulo Mashariki wakati huo mwaka 95. Mlipomfuata na kutaka awe mgombea ubunge katika eneo hili, aliwaambia nini?
Bwana John kama tunavyosema alikuwa mchapakazi, ndio maana tulivyomwambia alisema, wazee, mimi sio mwanasiasa. Alituambia hivyo, wazee, mimi sio mwanasiasa, nitawezaje kweli mimi siasa? Lakini baada ya kuwa tuna ubembelezi na nini, na kwa sababu alikuwa ni mnyenyekevu na mtiifu, akatutia akaja. Na alipokuja kweli ni sisi tulijitahidi ili aweze kupita. Na kweli nakiri kwamba John Pombe Magufuli katika uongozi wake hakuwa na uongozi wa kuhonga. Maana yake uongozi wake ulikuwa ni wa kuombwa na watu. Sio uongozi wa kutaka yeye ili ajinufaishe. Na ndio maana baada ya kuwa kiongozi alipenda sana kutetea watu.
Mambo yapi ambayo alikuwa akirudi kushauriana na nyie wazee wake wakati akiwa kwenye nyadhifa mbalimbali ikiwemo ubunge, uwaziri na hata urais?
Mambo ambayo tulikuwa tunashauriana. Kwanza nashukuru kwamba alipokuwa ni mbunge alikuwa anapenda kila akija lazima aonane na wananchi, na tabia yake ilivyokuwa akiita mkutano wa hadhara, kwanza alikuwa anaanza watu kuwapa watu nafasi ya kuuliza, kila mtu aulize swali au aseme maoni yake anayoyaona. Yeye alikuwa ni msikivu. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda kumshauri sana kuhusu umoja wa pamoja, na ndio maana yeye pia katika zungumza yake alikuwa anapenda sana mshikamano, na tulimshauri kwamba aendeleze sana huu umoja.
Zaje kuwazungumzia ndugu zake jinsi ambavyo wanaishi na nyie hapa?
Hiyo familia bwana imelelewa vizuri, na kama vile baba yao alivyokuwa anajishirikisha kwa watu, ndivyo pia wadogo zake walivyo. Wanapenda sana mahusiano na watu. Wakisikia kwamba mara fulani kuna jambo hawakosi kuhudhuria, wakisikia kwamba kuna hili hawakosi kuhudhuria. Kwa hiyo mara nyingi tumeshirikiana nao katika mambo ya furaha na katika mambo ya huzuni na kwenye vilio. Kwanza naweza kumshukuru sana, kuna mdogo wake anaitwa Goro. Goro hata kama yuko wapi, ukipata shida alikuwa na gari, ukimwambia bwana hapa tumefiwa, tunaomba utusaidie gari, mara moja unastukia Goro ameshafika.
Goro Magufuli huyo.
Goro Magufuli ni mdogo wake John. Anao wadogo lake, yuko Igoro nayemjua, yuko Musa, yuko na kijana mwingine mtoto mdogo huyo jina lake silifahamu.
Jina lenyewe la Magufuli lina maana yoyote kwa Kisukuma?
Jina lenyewe la Magufuli ni tafasiri, unajua ni matamshi. Kwa mfano makufuri, hilo neno ni makufuri, neno kufuri kama kufuri
Ya kufunga.
la kufunga, lakini kwa sababu ya Kisukuma basi wanatamka Magufuli. Ni sawa na Mjita ambaye hana zedi. Mjita kama mimi ukiniambia nitamke Mwanza nasema Mwanja.